Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Enyi ndugu wapenzi wasikilizaji, leo kidogo tuizungumze tarehe kwa uchache ya viumbe wakiitwa Yaajuja wa Maajuja ambao wamesimuliwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Na baada ya history hii insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tutarudia maudhui ikimtaja mtu mmoja ambaye anaitwa Baliya ibn Fihri ibn Malakani ibn Iram ibn Sam ibn Nuhu, na limekuja katika kauli mbalimbali ambaye umaarufu wake ni Sayyidina Khadr. Sayyidina Khadr huyu ni nabii wa Allah, lakini kauli nyingine juu yake ni mja mwema, na ikhtilaf, imma ni mtume imma ni mja mwema, kama ilivyokuwa kauli juu ya Uzair alayhi salatu wassalam. Ni vizuri kueleza historia hizi kwa usahihi wake, na Mwenyezi Mungu atatusaidia, nasi hatuna letu isipokuwa insha Allah tutanukuu. Lakini leo tuelezee Yaajuja wa Maajuja, lakini hawa hatuwezi kuwapata vizuri mpaka tumtaje mtu mmoja anaitwa Alexander, anaitwa Alex au Iskandari Dhul Qarnain, mwenye pembe mbili huyu. Habari yake siku hizo Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alikuja ulizwa swali na Mayahudi. Kwa bahati mbaya kughafilika kusema insha Allah kibinadamu, alisema atawaeleza. Hili kidogo lilikuwa mtihani kwake, akawaambia atawaeleza hizi habari, lakini akawa baada ya siku ya kesho mtakuja. Manake washirikina wa Maka Makuraishi hawana elimu, ni ushabiki tu na upambe. Wenye elimu Mayahudi, Mayahudi wana elimu. Sasa washirikina wale wa Maka tabia yao wanaenda kudodosa dodosa, tumuulize nini Muhammad apate shindwa, tumtie ila na aibu kwenye ule unabii wake. Wakaambiwa kamuulizeni maswali matatu. Hayo maswali matatu la ya'lamuhunna illa nabiyyun muayyadun min Allah, hakuna atakayeweza kuyajibu isipokuwa ni mtume. Na kama yeye Muhammad ni mtume kweli atajibu, lakini akiwa mutakawil wajanja wajanja tu wa mjini hatojibu, na akijibu muaminini. Swali la mwanzo muulizeni Muhammad kuhusiana na ishu ya roho. Swali la pili muulizeni Muhammad kuhusiana na bwana mmoja anaitwa Dhulqarnain. Habari hizi mtume ikabidi aende kuulizwa maswali hayo, akidai mtume atawaeleza. Kesho anakuja kuchukua jawabu, Jibril hajaja. Kesho kutwa ambia inshallah nitakuelezeni habari hii, hajaja tena. Ikaonekana hata masahaba ambia mtume, jamaa ulioahidi yao make ile fedheha Hana jibu, mpaka watu akasema inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas samai qad qalahu au qad jafahu, alokuwa akimtonya tonya zile habari za mbinguni kashamkimbia kamkata. Ndio ikaja ile wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono kama wanavyosema. Una unyonge gani? Alam yajidka yatiman faawa, bwana wewe si tulikukuta yatima tukakutafutia pakulelewa kwa Abu Talibi. Wawajadaka ailan faaghna, tukakukuta huna kitu kwa fadhila zetu tukakuozesha we na Khadija, ukapata fadhila kukaa pale. Hii katika taazia. Lakini wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Siku nyingine ukiazimia kitu sema insha Allah. Sasa Mtume baada ya hapo kutambua kuteleza huku, kwa sababu anarekebishwa kwa niaba yetu sisi, ndo akaja Jibril siku kama ya nne akaeleza kuhusiana na roho. Haya maswali nimesema ni matatu, haya mawili tuyaache, tuanze kujibu ili moja Mtume alolijibu. Ili la roho usitake kujua jibu yake ilikuwaje. Hata Mayahudi kwa vitabu vyao haya masala ya roho hayajaelezwa. Kwa hiyo alijibu waambie hivi, hii ni katika mambo yake Allah. Kwa hiyo tukikuuliza aina ruhika au ruhuka, roho yako iko wapi? Amfi rasika, amfi batnika, amfi rijlika. Roho ipo kichwani, tumboni, miguuni. Hasi tusema kama yujadullahu makanu fil kauni kadhalika yujadu ruhu fil jismi, kama Mungu anavyokuwa kila pahala, na si tutasema kubahatisha bahatisha tu basi na roho iko kila pahala katika mwili. Lakini kwa kifupi, elimu ya jambo hilo ni kudodosa dodosa taaluma yake. Hata vitabu vya kale havijaeleza na wala Qur'ani pia haijatuambia roho inakaa wapi. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alichoulizwa Mtume, tueleze mtu mmoja anaitwa Dhulqarnaini, wayasalunaka an Dhulqarnaini qul, waeleze saatlu alaikum minhu dhikra, nitakusimulieni mtu mmoja anaitwa Dhulqarnain. Yuko mama mmoja katika nchi ya Masri, Iskandari, nchi za Iskandaria. Huyu mama kwa bahati mbaya alipata maradhi ya kutoa harufu mwili wake, akawa ananuka kweli kweli, mpaka mumewe hana raha naye. Wenye kusema wakasema, asikiliza mama, kuna mti mmoja unaitwa mskandari, huu ukiutumia kama dawa hii harufu itaondoka. Wanasema alivyoutumia ule mti mama yule, kama ni kuoga kama ni kunywa, akapoa, mpaka mumewe akawa na furaha naye. Huyu mama baadaye alikuja kuzaa mtoto, kumshukuru Allah, akampa mwanaye hilo jina, akamuita Iskandari au Alexander wazungu wanaita. Na huyo mtoto mwenyewe ndio huyu tunayemzungumza, Mtume aloelezwa habari zake, Iskandari, ile shukurani yake. Na nchi hizo wanasema za Masri, kila mwaka katika sheria zao huwa wanaadhimisha hii kalenda. Lakini Uislamu haujamuita Iskandaria au Alexander, ulimuita Dhulqarnain. Ameitwa Dhulqarnain. Maana ya Karnaini, Dhulqarnain, yani mwenye pembe mbili. Mwenye pembe mbili. Ina maana huyu anasema alikuwa akionekana usoni mwake ana milima miwili kama pembe mbili. Kuna watu wanakuwa na maumbile hayo. Na wengine wakasema sio maana yake kuitwa pembe mbili, maana huyu ana pembe ya mashariki na magharibi. Katika dunia Khadhir tutakayekuja kumsimulia ametembea, lakini wanasema huyu peke yake katika dunia alikwenda mashariki ya dunia na akaenda magharibi ya dunia na akakutana na viumbe wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja. Hembu tusafiri naye katika Suratu Kafi, bwana mkubwa huyu. Huyu bwana huyu ndiyo kiongozi wa maburushi wale kama Waarabu weusi duniani, huyu ndo alikuwa mfalme wao.
Na alikotokea Iskandari ni sehemu tunaita Baharul Aswad. Kuna Baharul Ahmar, kuna bahari nyekundu, nayo tutakuja kuelezea historia yake, lakini pia kuna bahari nyeusi. Hii bahari nyeusi jina jingine inaitwa Baharul Mayyiti, bahari iliyokufa. Hii bahari nyeusi ndo wale Somora na Gomora ndo walikoangamizwa, na huko ni pande za nchi ya Madian, kwa leo tunaita ni Jordani. Na hapo Jordani hapo ndo walipoangamizwa, hapo ndo walipoangamizwa. Na hapo hata qaum ashabul aika, watu wa Sayyidina Shuaib waliangamiziwa hapo pia vile vile, na watu wa Shuaib walipata adhabu mara mbili pia. Naye alitokea pande hizo kwa sababu hayuko mbali na Luti. Sababu Nabii Allahi Luti wanasema Sayyidina Shuaib baba yake Shuaib, mama yake Nabii Shuaib ni kitukuu cha Nabii Allahi Luti. Riwaya nyingine inasema ni mjukuu. Kwa hiyo hizi ni hadithi mbili hatuwezi kuziacha wewe. Kwa hiyo we kamata utakapokamata, ima yeye ni kitukuu au ni mjukuu. Na yeye alitoka kule na alikuja kufia hapa Maka Sayyidina Shuaib na wale waliomwamini. Sasa pande hizo zina historia na kuna kaburi zisizopungua karibia 10,000 huko za masahaba wa Mtume Urdun, Jordan. Na huko ndo unapata ile bahari nyeusi. Kwa hiyo huyu mwamba ndo alitokea kule Dhulkarnain. Kwa hiyo wanasema hapa simulizi yake, inna makanna lahu fil ardhi. Hili neno pigia mstari, inna makanna lahu fil ardhi, hakika sisi tulimmakinisha au tulimpa uwezo, tulimpa nguvu. Yani wewe tafsiri unavyotaka, utajiri. Katika dunia kuna matajiri wanne, mu'minaini wa kafiraini, waumini wawili na makafiri wawili, na hakuna atakayetokea zaidi ya hao wawili. Fa imma almu'minaini, ama waumini wawili matajiri, Suleiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wa Iskandari Dhulkarnain. Ni Suleimani mwana wa Daudi pamoja na Dhulkarnaini. Dhulkarnain ni muumini, sio mtu mbaya. Hawa bwana walikuwa wana uwezo. Dhulkarnaini alikuwa akichukua hata kokoto zageuka kuwa dhahabu tu. Nabii Suleimani alipewa utawala, alikuwa mfalme, mtoto wa mfalme, nabii, mtoto wa nabii. Naam. Fa imma alkafirani, ama makafiri wawili lakini matajiri, ni Namrudi ibn Kanaan, Uturuki, yule ambaye alileta mtihani siku ya kuzaliwa Nabii Allah Ibrahim. Alizuia mpaka mimba ya Nabii Ibrahim isipatikane Namrud. Na siku moja nitakuja kueleza kisa chake. So Namrudi, Mwenyezi Mungu kumdhalilisha, aliuliwa na mbu wa ajabu. Mbu mwenyewe kiwete, kavunjika mguu mmoja na bawa moja hana. La haula wala quwwata. Yeye alikuwa akijiona ana power na nguvu. Mwenyezi Mungu aliwatumia askari wake jeshi la mbu. Asubuhi watu walikufa. Watu walikufa. Wakaenda kumwambia, jana watu wamekufa, tumepata majeshi makubwa. Majeshi gani? Mbu. Yaani mbu mnakufa, askari gani nyie? Ambia hili ni jeshi la Allah. Ambia hakuna Allah zaidi ya mimi. Ile kuongea pale ikulu, mara tahamaka akatokea, unajua ile kupiga piga mbu. Sasa mmoja yule mbu akakatika bawa na mguu mmoja umevunjwa, akatua katika paja lake. Basi askari kwa sababu wanajua shughuli yake, wametoka mbio wakakimbia. Yaani mnakimbia vidudu kama hivi? Akakitandika kofi. Alivyokitandika kile kijimbu kikahama, kikaja mpaka huku. Akakikamata hivi, kikahama kikaja mpaka hapa. Ala, ile kimeingia puani bwana. Mara kakivuta kimeingia mpaka kichwani. Sasa lile bawa moja likaa zamani ilikuwa ukienda kumuona Namrudi ibn Kanaan, unavua viatu alafu unaenda kumsujudia, anatarazaka anakupa chakula.
Na hata Ibrahimu alivyomuuliza mama yake alivyozaliwa, Mungu wangu mimi nani? Akamwambia Mungu wako mimi mama yako. Na we mama Mungu wako nani? Ambia mimi Mungu wangu babako. Na baba naye Mungu wake nani? Asema Mungu wake Namrudi bin Kanaani mwanangu. Na huyo Namrudi Mungu wake nani? Sasa hapo ambia hakuna basi, haiwezekani. Ndio chanzo cha kuitwa baba wa imani. Na hapa kuna matukio makubwa kabisa. Basi huyu mzee kile kitu kilivyopanda kichwani, hivi sasa watu wakija kusujudu kuomba hela, ndio yule mdudu analia zzz. Kwa hiyo nitakiwa uingie na viatu vyako, afu uvivue umtandike kimoja cha kichwa mpaka yule mdudu atulie zzz. Ambia ongeza huku. Ukishapiga kidogo anatulia tulia kidogo, anakusikiliza. Umeona? Kwa hiyo alipigwa mpaka ikafikia hatua, bwana utalala njaa, nyundo moja haikutoshi, uwe na nguvu ya kumtandika mzee. Na viatu vya watu wa zamani vilikuwa vikubwa, sio kama miguu ya leo. Wewe unakunguta, mwingine enda na gongo lake, akiona tu watu ile mbu anaanza kuzz, alimradi Mungu kumdhalilisha. Kwa hiyo huyo anaenda na kitofali tandika, alikufa kichwa kwa kupasuliwa, maana mkorofi mmoja alienda na tindo kabisa. Mwenyezi Mungu ana mambo makubwa kabisa. Na hizi zote ni sifa za Allah. Wacha tutakuja kugusa kwa undani siku moja habari zake. Haya. Sasa ndugu yetu huyu ni katika matajiri waumini, ama makafiri ndo huyo Namrudi, mwingine ni Karuni. Huyu Karuni usimuone kama amekuwaje mtu mbaya, alikuwa mwema huyu. Kwanza ni binamu yake Nabii Musa. Huyu bwana ni mtoto wa mjomba wake Nabii Musa kabisa, ni mtoto wa shangazi yake Nabii Musa, kwa sababu wazazi wake wameoana mtu na binamu. Kwa hiyo baada ya Nabii Musa kuhifadhi kitabu cha Taurati, wa pili alokuwa hafidhi wa Taurati alikuwa Harun, hakukuwa na watatu, alikuwa ni Karun alayhi laana. Lakini alipopata hela bwana, hela zina mambo, akawa na jeuri, akawa anamjeuria shekhe wake Nabii Musa. Akiona Musa amekaa na watu kwenye halka ya ilmu anatoa mawaidha, anaenda kuvaa vizuri na msafara wa pesa, anaanza kuzimwaga noti, anambia ngojeni nikuoneshe nguvu ya pesa. Watu wote kila mmoja Musa, ngoja kidogo tumwangalie jamaa, unajua nyumbani hakujaeleweka. Jamani, maneno ya Mungu bwana, kwani yanaisha? Dini haitaki jazba bwana wewe. Ambia Musa, umeona? Akaambia si ndo Mungu kakupa? Ambia hadha utitu min ilmi, ni elimu nilokuwa nayo. Nabii Musa ambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, hichi Mungu alichokupa jiwekezea cha kiburi, wala tansa, wala usisahau fungu lako katika dunia, nasibu yako katika dunia usisahau. Huyu naye tutakuja kumsimulia. Kuna watu wawili kuna watu watatu wanazama katika ardhi mpaka leo watachomolewa siku ya Kiyama. Miongoni mwao ni Karuni, anazama na alizama na ile mali yake. So alivyoona anazamishwa, huu mpango huu wa Mungu huu kunizamisha Musa atafune mali zangu. Zamisha na hiyo mali vile vile, zamisha na hiyo mali. Huyu alikuwa ana funguo, punda 30 wanabeba funguo za hazina yake, na alijitengenezea pepo yake kama Shaddadi. Naye huyu tutakuja kumsimulia inshallah katika matajiri hao. Sambamba na hilo, ndugu yangu mtizamaji, sasa huyu Dhulkarnain wanasema mwenye pembe mbili. Pembe ya mwanzo alienda mashariki ya dunia, hakika tulimpa uwezo katika ardhi, wa atainahum min kulli shay'in sababa, na tukampa njia ya kupata kila kitu anachokihitajia. Thumma faatba'a sababa, siku moja akaikamata njia. Tunaenda pembe ya kwanza sasa naye, hata idha balagha maghriba shams, akaenda mpaka pale jua linapozama. Jamanini, jua linapozama aliona huyu tena. Hapa kuna viumbe vikubwa tutaviona kweli kweli. Wajadaha taghruba fi ainin hamia, akalikuta lile jua linazama katika chemchem kubwa ya matope, linapozwa. Akalikuta linazama katika chemchemu hiyo. Dhulqarnaini peke yake alienda akaona lile jua. Wajada indaha qauma, maajabu, Ukiona hao mazombi mavampire wanatolewa kwa sinema, hao watu wanasoma soma historia za Qur'ani. Unajua hichi kitabu ndo peke yake kinaeleza kila kitu, hakuna kitu usikione humu hata. Akakuta watu kule, lakini wale watu hawakuwa wanaifuata dini za mazake, walikuwa ni makafiri wale watu. Qulna, tukamwambia kwa ilhamu, si wahai kwa sababu hakuwa mtume, ya dhal qarnaini, ewe pembe mbili wewe, imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Tunakupa amri, wewe ndo mfalme na hao wameacha dini, ukitaka waadhibu wamaliza, au ukitaka kaa nao kwa wema, walinganiwe kheri ya washakufuru. Qala, akasema, amma man dhalama, atakayekengeuka asimtii Allah, asiishi kidini, sawa, fasaufa nuadhibu, huyu tutakuja mtesa, tutakuja kumwadhibu sababu nguvu hiyo nayo. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha atarudishwa kwa Mola wake, fayuadhibuhu adhaban nukra, atamwadhibu adhabu kali kuliko hii tulomwadhibu. Wa amma man amana wa amila saliha, ama atakayeamini dini na akatenda vitendo vizuri, falahu jazaanil husna, basi huyo atapata malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Angalia ulimwengu, hatakiwi mtu hata mmoja afe isipokuwa tayari amemtambua Mola wake. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na tutamrahisishia mambo yatakuwa mepesi kwake, mambo ya dini, mambo ya kheri. Alipofika hapo jua lilipozama, thumma atba'a sababa, tena akaifuata njia, hatta idha balagha matli'a ash-shams, mpaka akafika sehemu ambayo jua linapochomoza. Akafika sehemu jua linapochomoza. Jamani, jua linapochomoza alifika huyu peke yake. Hapo Urdun Jordan nilipopasema, ukitoka pale Urdun, maana watu wengine tukieleza vitu kule, ulishapita kule, ni hivi tu tunasoma. Ukitoka kule kuja pande za Masri, ukifika pale katika Jabali Tua, pale Nabii Allahi Musa alipopata wahai, ukifika asubuhi mapema lile jua namna unavyoliona pale, na ukifika pale Tua kupanda kwake masaa 4, na kupanda kwake sio gari, ni ngamia. Ngamia na mawe yanaweza kweli kweli, na mtu akiteleza inaweza ikawa ajali kubwa. Kwa hiyo ukifika pale jua ukilitizama unaliona kwa ukubwa wake, basi watu wengi ndo wanajua pale ndo linapochomoza jua. Watu wengi wanaenda pale Masri kushuhudia aya hiyo kwamba tunaenda kuangalia jua linapochomozea, lakini sivyo, jua linapochomozea hapa jua huyu bwana peke yake. Allah anasema idha balagha matli'a ash-shams wajadaha tatlu ala qaumin, akalikuta hilo jua linachomoza juu ya watu fulani, lam naj'al lahum min duniha sitra. Hawa watu si kama mimi na wewe ndugu yangu, hawajawekewa kizuizi kudhibiti jua. Maanake jua hili unavyoliona hapo lilipo, likishushwa kidogo hii dunia yote inaungua. Jua ni kali sana, ndio maana lapozwa. Kwa hiyo hawa watu maisha yao ni usiku, mchana walegea, usiku ndo wako ngangari. So jua kali hili. Alikutana na watu kama mimi na wewe, ukifika hapo twakauka tu mara moja. Kadhalika vivyo hivyo, waqad hatna bima ladaihi khubara, tumeyazunguka tunajua haya anayoyafanya hapa. Mwenyezi Mungu anataka ukubwa wake, si ukasema dai bwana ujamaa mkaksi kweli kweli, anatisha. Anayetisha ni Allah. Yote haya tunajua na tumeyazunguka anayoyafanya huyu bwana mkubwa. Thumma atba sababa, kisha alipofika hapo jua linapochomoza akafuata njia. Sasa wewe utaka utoke wapi tena? Utoke nje ya dunia au vipi? Asema hata idha balagha baina saddaini, mpaka akafika kati ya milima miwili. Alifika pahala baada ya kutoka linapochomoza jua kuifuata njia, akakuta pahala kuna milima miwili. Wajada min dunihima qauma, na nyuma ya milima ile akakuta watu wengine. Hapa amekuta watu wanaochomozewa na jua bila kizuizi. Kwenda mbele akakuta watu wengine, kaumu nyingine, design nyingine ya watu. La yakaduna yafqahuna qawla, wanachoambiwa hawaelewi, yani lugha yao haieleweki.
Sasa sijui walikuwa wakiongea lugha gani. Qalu ya Dhulkarnaini, lakini kwa sababu Dhulkarnaini ni mfalme na anajulikana na mtu wa kawaida hawezi kufika, kwa hiyo moja kwa moja ukamjua huyu ni yule mja mwema huyu. Akamwambia, ewe Dhulkarnaini, ushakuja hapa. Inna ya ajuja wa maajuja, hakika hawa viumbe ya Ajuja wa Maajuja. Hawa ya Ajuja wa Maajuja, kauli hawa ni watu, hawa ni watu waloasi, kama Ibn Kathiri nafikiri katika tafasiri yake, japo ni siku nyingi lilipita, hawa ni watu. Lakini kuna baadhi ya kauli zingine za kusifusifu wanasema hawa ni viumbe wenye miguu minne, wenye hasira sana, wenye macho madogo na masikio makubwa, kiasi ambacho sikio moja anatandika analalia, kisha sikio la pili anajifunika. Na hawa ilikuwa zamani riziki yao inaponyesha mvua ya samaki ndo wanapata riziki, lakini kuna masika na kiangazi. Sasa ukija ukame, ile mvua haijanyesha, ndo hutoka mbio huenda kutafuna sasa na kula wale watu. Sasa hii kesi tunakuletea juu ya viumbe ya Ajuja. Na hawa ya Ajuja kama tutasema binadamu, lakini si wa kawaida, wenye nguvu, wanakula miti, wanakula mbao, hata futihat ya Ajuja wa Maajuja. Siku ya kiyama watakuja kufunguliwa. Siku ya kiyama watakuja kufunguliwa hawa. Na huu ukuta wao nitakwambia, hawa ya Ajuja wa Maajuja wenye kufanya ufujo katika ardhi, fahal naj'alaka kharaja, unaonaje tukupe hongo, tutoe mchango, donation, tukupe chochote, ala an taj'al bainana wa bainahum sadda, ili utujengee sisi ukuta wao na sisi tusionane, tunataka utujengee ukuta. Qala, akasema ma makanni fihi rabbi khair, alichonipa mimi Mungu katika mali bwana kinantosha na ndo bora. Mimi nafanya mambo kwa ikhlasi, hizo sadaka zenu tumieni wenyewe. Asili ya dini nkutoa, sio kupokea, mimi sichukui. Ila fa'inuni biquwa, niazimeni nguvu zenu tushirikiane. Aj'al bainahum wa bainahum radma, mimi hapa nitatengeneza kizuizi, nitaziba, nitakujengeni ukuta wa ajabu. Atuni zubra alhadide, tafuteni vipande pande vya chuma mnitengezee. Hatta idha sawa baina sadafaini qala nfukhu hatta idha ja'alahu nara qala atuni ufrigh alayhi qitra. Huyu bwana akatengeneza ukuta. Tofali la kawaida wanasema lina nchi 5, sawa eh? Lakini kuta lile alolitengeza la chuma lina mita 5 tofali lake. Ukiingia Babil China hapa kuna ukuta mkubwa, wanasema wazee wa China, huu ukuta ulitengezwa na wazee wa zamani kwa sababu ya kuzuia vita. Wengine wanasema ndo ule ukuta aliotengeza Dhulkarnain, umeanzia Babili, imezunguka hiyo Iraki yote. Alafu sasa huu ukuta namna ulivyo leo, ukipigwa bomu unaweza ukavunjika, na ukivunjika maana ahadi wa wale mabwana wamefungiwa. Natembea mbele afu nitarudi hapo nyuma. Hapo mbele aya inasema sawa, famastatau an yadhharuhu wa mastatau lahu naqaba. Huu ukuta ulivyokuwa madhubuti ule ukubwa wake, hawakuweza tena kupanda wala kuuvunja ule ukuta. Je, ukipita pale leo ukichungulia katika lile kuta utawaona Yajuja wa Majuja? Na uhakika wake upo nchi gani? Kwa sababu mto Nile na mto mwingine huko India, hii imetokea huko juu mbinguni. Hii mito itakunjwa na Jibril siku ya kiyama, irudishwe ikachuruzikie peponi, lakini atawahi kabla ile mikuta haijavunjwa ili isizibe ile mito. Ile mito unajua iko wapi? Tutaendelea kidogo kidogo na historia yetu, tutakuja kuikamilisha inshallah kheri siku nyingine.